Way back, ladies and gentlemen, unaisikiza Planet Bongo, tupo na Country Wizzy Gaddafi one more time. Zimelia makopo mengi sana of course. Bila shaka umegundua ya kwamba father yupo
Na father uwepo wake unaonekana.
na ashafanya mambo yake kwenye hii game ambayo ana deserve vitu shazi sana. Gaddafi ni aje?
Took way back.
Kama kaa generation inakutreat vile ambavyo inatakiwa au kuna namna inabidi tulazimishe treatment sahihi kabisa kwa father?
Kama kawa Nyamwezi. Mimi huwaga kwanza silazimishi treatment yoyote wala I don't count it hata siku moja. Me, what I believe is it need to be organic, it needs to be natural, you understand? Kwa hiyo hata huo father yenyewe it's because nimepewa hiyo heshima kutokana na nimekuwa na chanzo kizuri cha kusaidia na kuwafikia vijana wengi ambao tukiwa kama wasanii hatunaga huo moyo au huo uthubutu, umenielewa bwana? Lakini nimekuwa ni mfano mzuri sana kwa vijana ambao wako mtaani wananitamani sana kuwa hata karibu na mimi wakiamini kwamba wanaweza kupata opportunities.
For sure.
You understand? So kwangu mimi nimetokana na wao vijana. It's not like nilitaka niwe hivyo au nilitaka kuwa nani. And for whatever I do, I do my best to do the big things to stay here. You know what I'm saying?
For sure. Nataka nijue kitu kimoja. Country Boy kwa namna ipi anamtesa sana Country Wizzy?
Asa unajua Country Boy analazimisha sana kuendelea kubaki katika mziki ambao amekuwa akiufanya kila siku, nikimaanisha local market. Lakini Country Wizzy ana vision kubwa sana ambayo inataka impeleke sana level za kimataifa, nikimaanisha sasa hivi natamani kuimba nyimbo za kizungu tupu, yani mwanzo mwisho, umeelewa bwana, ili kuenda connect na hiyo dunia inavyotaka. Umeelewa bwana, uwezo kumtumia nyimbo Tory Lanez leo hii, nyimbo yako umeimba tu maneno yako ya Kiswahili, alafu unamtumia nyimbo ile sikiza pate vibe which is ajui kwa Kiswahili chako.
Nakuelewa.
Kwa maana yake tena unalazimisha tena utume tena na voice note nyingine umueleze tena.
Umueleze bwana naongelea hii humu.
Sasa hiyo is not professional, you know what I'm saying? Hamwezi kwenda professional kiasi hicho. Kwa hiyo inanilazimu sasa hivi Country Wizzy anakuja kutumia 75% yote kwa ajili ya kupeleka muziki wake international. Alafu Country Wizzy anakuwa anatumia 25% tu kubaki na hiyo ladha ya kibongo.
Hapo manake nakuja kupata sign moja kwamba Country Boy ameshaimiliki sana Tanzania na East Africa, anaiweza.
Yeah. Yeah.
Kwa Country Wizzy anajaribu kutengeneza market mpya.
Yes sir.
Inakuja inaua vipi biashara sasa ya Country Wizzy na Country Boy kwa pamoja wakikaa mezani?
Inaua biashara kwa haiui biashara inaleta ugumu sana kwa sababu wanakuambia Country Boy yeye anakuwa anataka kufanya muziki ile endelee ku maintain game yake ya Tanzania. Asionekana amefail, umeelewa bwana, kwamba mbona utoi madude, hizo nyimbo bwana unazozitoa sio bwana, piga madude ambayo wabongo wanataka.
Sure.
While huyu Country Wizzy anatafuta collabs kila siku, analalamikiwa na huyu Country Boy mwenyewe pia anapata malalamiko kwamba lini tunaipeleka game international. Umeelewa? Na yeye hataki kuipeleka international vile vile, lakini Country Wizzy ni mtu ambaye anapigana kila siku kuhakikisha kwamba anataka kufanya hicho kitu, na Country Boy anaendelea kuwa na nguvu kwa sababu bado market ya bongo inatakiwa iendelee kupushiwa sana, ni bado tena game yetu tunaendelea kupambania sana, you understand? Tofauti na game ingekuwa iko kwa urahisi huo, basi tena nadhani Country Wizzy angekuwa na nafasi kubwa sana nje ya mipaka. Ndio maana unaweza kuona hata mipaka yetu kutoboa ni migumu sana, kwa sababu sijui kuna miba gani huko.
Si ndio?
Lakini so far me I think it's about that time. Just wait and see.
Si ndio? Si ndio?
Yes sir.
Unyamwezi unakutesa kwa asilimia ngapi kwenye lifestyle yako Country Wizzy? Kwa sababu mtu akishafikiria tu neno Country Wizzy, nataka nimcheck Country aje kwenye tafrija yangu au aje kwenye event yangu, anawaza tu, jamaa huyo kama ni Mnyamwezi sana yule.
Yeah.
Unyamwezi unatumia bajeti nyingi sana kwa kawaida kwa mtu anavyoona Country Wizzy anapoa vile anavyo switch, anaamini kwamba Country anawekeza sana fedha zake nyingi sana kwenye swala la mavazi, kujiweka sawa, kimuonekano na vitu kama hizo. Unyamwezi unakumaliza kiasi gani muda wako na kumaliza pia pesa yako?
Yeah, ni kweli unamaliza sana pesa, lakini huwaga na ninaenda kwa misimu, yani kwa sababu kila kitu nachokivaa ni noma. Hata hiki kiatu wenyewe ukigugo nimenunua tena kingine chake, nimeagiza special zilitoka edition za hip hop. Hapa ni Patrick Ewing ambayo hii hapa nimenunua euro 600. You understand? Hii t-shirt ya Karl Kani. Karl Kani nimenunua euro 120. Hizi ni brand ambazo alikuwa anavaa Tupac way back. Ukicheki nguo za Tupac ni brand kubwa sana, alivaa Tupac peke yake. Umeelewa? Alafu zimerudi katika design nyingine. Kwa hiyo napenda sana kuvaa na inanicost sana kwa sababu pia inanisaidia katika mipango yangu ya kukutana na watu. Unajua ninavyoenda nje nakutana na watu wengi sana hawanijui. Yaani tukitoka tu hapa airport yetu ya Kipawa tu, ukivuka hapo unyama tena haupo. Kama ukiwa mtu wa kawaida utaonekana tu kama dogo tu umekuja kutafuta maisha, lakini the way ambavyo najiweka watu wanasimamishaga, wanasema like, are you an artist?
Da.
Nakutana nao. Mimi nimepata fursa kutokana na muonekano wangu, tulikuwa tunazurura tu wakati na shoot way back. Kuna zile sehemu ambazo kama kuna magari ya kuendesha endesha yale.
Sure.
Kwa jamaa waliniona nimependeza, like the whole ile venue watu wanavyoenda kubembea bembea pale. Mimi nilikuwa nimeshine kama kuna event, sijui unanielewa bwana, kwa sababu ndio mitikasi yangu yani, unanielewa. Kwa jamaa wanaona, yes, jamaa wakaniona akasema wewe ni msanii, nikamwambia yeah, nikaonyesha Instagram akapagawa.
Kwa shughuli zako ndogo ndogo.
Umeelewa sijui.
Nakuelewa?
Nikapewa ule ukumbi kushuti bure na wao wakanilipa mimi pesa. Walinilipa dola euro, kwa sababu kuna natumia euro 400.
Du.
Kwa sababu niliwaambia itapostiwa of course, na nilipost kama mnafuatilia kwenye page yangu, nilipost hiyo eneo lao. Kwa hiyo they were so happy na imeniongezea mimi kitu.
Si ndio?
Kwa hiyo the more I spend, the more I get.
Si ndio?
Umeelewa? Yeah.
Mimi niko na surprise juu yako Country Wizzy. Sasa sijui you ready for this?
Okay? Yeah, I'm ready.
Oya. Mimi niko na surprise ya Country Boy, niko na surprise ya Country Boy. Tunataka tufanye kitu. Ehe, nataka tufanye kitu Country Wizzy leo, tufanye utofauti kidogo kwa sababu watu sana tupenda toka way back.
Aha.
Sisi tunataka tufanye jambo leo kupitia Planet Bongo East Africa Radio. Tumekuwa tukizungumza muda mrefu sana na sasa hivi tuko tuna love mingi juu yako. Mama Mandingo huyu hapa.
Eh? Mama vipi bwana?
Hey.
Ah, noma sana.
Mama, shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Karibu sana.
Asante.
Kijana wako huyu hapa anawaambia watu kwamba wanampenda toka way back, anashukuru kwa kila kitu.
Umeona?
Tukasema leo lazima tuje tupige naye story mawili matatu hapa hapa. Si ndio? Country vipi?
Ah, unyama. Ah, noma sana.
Surprise umeionaje?
Ah, mmetisha. Mmetisha.
Noma sana.
Yeah man.
Umeipenda?
Yeah man.
Kitu gani ambacho huwa uchoki kumwambia mama siku zote?
Ah, mimi waga namwambiaga wewe usijali tu. Mimi tajiri yako nipo forever. Mimi nipo as long as niko hai, eh? Don't worry, yani count on me because unajua love ipo, huwezi kuacha kuto kumpenda mama yako, utakuwa ni kichaa.
Si ndio?
Kwa hiyo neno la kumpenda yeye analijua, ndio maana alishatuleta duniani, alishatulinda. Lakini sasa it's about time kuhakikisha sisi yeye anaishi katika engo ambayo hata akiwa na tatizo lolote, yani tu tunamconsider kama ambavyo sisi alituconsider kati tuko wadogo.
Si ndio?
Yeah.
Mama, nataka uniambie kitu kimoja kutoka kwa Country Boy. Watu wengi wanamuona kwenye mitandao, wanamuona kwenye TV since way back, ameanza harakati zake. Wamekuwa wakimuona Country Boy mtu fulani mnyamwezi sana na poa na vitu kaa hizo. Lifestyle ya utoto wake kwa ufupi ilikuwaje kabla ya watu kumuona kwenye TV akiwa anapoa vile? Ndivyo alivyokuwa toka mtoto?
Ndio hivyo alivyokuwa. Hivyo anapenda nguo nzuri, anapenda kuvaa, mpole, mtaratibu hivyo. Ndivyo alivyo.
Hapo si uambie tu kama wao wadogo zako walikuwa Marekani kitambo, Maulaya Ulaya walikuwa wanaletea hizi pamba kina Uncle Moses, waelekezo, wape maelekezo.
Yaani kwa kusema kweli, mimi na ndugu zangu wako Ulaya siku nyingi sana.
Ndio.
Kwa hata vivazi vyao kuanzia yeye mpaka ndugu zake wote vilikuwa vinatoka huko. Sikuwahi kuwanunulia nguo za dukani, za kushona. Ni special zinakuja tu basi. Kwa tangia zamani walikuwa wanajulikana tu wanavaa pamba kali tangia zamani.
Ilikuwa rahisi kwako kumruhusu aanze kufanya music au kuna age ulikuwa unataka akifika ndo aanze kufanya music?
Nilikuwa nataka kwanza amalize shule ndio afanye muziki.
Yeah, akaanza mapema.
Alianza mapema ndio, lakini nilishukuru tumepigana pigana mpaka akamaliza shule.
Ndoto yake mwanzo ilikuwa ni ipi alikuwa ukizungumza naye? Kwa sababu mimi nakumbuka mamangu nilikuwa ni darasa la 7 tu, wewe unataka kuja kuwa nani wewe? Yeye Country kipindi hiyo ulikuwa ukimuuliza yeye alikuwa anasema plan yake anatamani kuja kuwa nani?
Kwa kusema kweli sikuwahi kumuuliza, lakini mwenyewe unamwona mtoto na vitendo vyake. Kwa sababu tangia mwanzo mdogo anapenda kuimba na hadi alikuwa hawezi kula bila kuimba. Usipomwimbia hali chakula. Kwa hiyo tangia zamani mdogo anapenda kuimba. Za kusikiliza, za kucheza mwenyewe, vyote hivyo. Kwa hiyo mtoto ukishamuona kitu kama hicho tena huna haja ya kumuuliza unataka nini, kwa sababu ushamuona tayari. Akiwa mdogo ana mwaka mmoja hali chakula mpaka awekewe nyimbo ndo anakula. Sio kazi ndogo.
Si ndio? Wale wa kwa Mama Mandingo wanatajwa sana siku hizi mitaani, kila mtu akisikia Country Boy, akimsikia Lunya anakumbuka, wale wa kwa Mama Mandingo uliwafanya nini ule wali, uliwakuza au ilikuwa ni aje aje? Story ya wali wa kwa Mama Mandingo ipoje?
Kifupi mimi ni bingwa wa kupika wali wa maharage. Mimi ni bingwa wa kupika wali wa maharage.
Ndio.
Maharage tu mama.
Vitu vyote naweza, lakini sasa hiyo maharage watu wanaipenda kwa sababu ninapika kitaalamu zaidi.
Ina namna yake fulani.
Hivyo hivyo.
Si ndio? Kanti wale kwa Mama Mandingo hadi kuleta kwenye ngoma, ulikuwa unakukumbusha vitu gani kwenye maisha yenu?
Yeah. Cha kwanza unajua sisi wakati tunataka kutoka pale home pale Maza alitugea nyumba pale. Umeelewa bwana, kuna mjenga alituambia sasa hapa mmefeli, mtulie sasa na wapeni raundi ya mwisho na wapeni miezi 6 mjipange. Unaelewa bwana, lakini alikuwa anatuchangamsha ili mali tusifeli kwa sababu tulichagua muziki.
Ndio.
Kwa alitoa wapangaji akatugea sisi nyumba tukae, ilikuwa nyumba kubwa. Sasa mwanzo tulikuwa tunakaa nyumba ndogo. Unaelewa? Sasa katika ile nyumba kubwa yeye ilikuwa kama kawaida, hata kama mama pa mjengo yeye anaenda kama mama vile vile, umeelewa bwana. Kwanza asubuhi lazima kuna doria lipigwe kwamba humu ndani nani ameingia, unajua vile kama nyisi mna watundu watundu bwana, kwamba anakuja kukagua kila chumba, mpo wewe upo Lunya upo, ah sawa, anajua wote mpo, anaenda kupika wali.
Ndio. Si ndio?
Na ule wali sheria yake ulikuwa hata wewe umetoka Lunya, yani wewe Lunya umetoka, sio labda mara moja umeenda kishapakuliwa, yani siruhusi mimi kula, yani mpaka Lunya arudi, yani like Mama alikuwa anatutreat wote kama watoto wake wa kuwazaa.
Hadi ufike.
Yani there's no way like mimi kwa sababu ni mtoto wake basi niite pembeni sahani yangu moja nile, no. Yani bi mkubwa yeye anatuletea kwenye sinia. Na ile sinia si ndo limetuzoesha mpaka leo hii mimi sijawahi kula kwenye sahani peke yangu. Yani tangu enzi hizo hadi leo hii mimi Lunya ndio sheria yetu, mimi Lunya, yani lazima tupige
Hadi sasa hivi lazima kipigwe mtukati.
Gombania goli inaitwa ile.
mtukati, gombania goli, panya haruki. Umeelewa sijui? Yani hiyo ni lazima. Kwa hiyo ile ni kutokana na love ambayo tumekuwa nayo na ile imetufundisha sisi kwamba tunapoongelea ule wali wa Mama Mandingo, tunachomaanisha ni kwamba love, kwa sababu ule wali ulikuwa huwezi kula mwenyewe. Lazima muwe pamoja, mule pamoja as a family.
Unit fulani for sure. For sure.
Umeelewa? Kwa hiyo it's not about only tu kusifia ule wali, lakini ilikuwa kila tunapokula basi jua tupo wote, hakuna ambaye amepungua.
Nakuelewa. Si ndio?
Yeah.
Na Lunya ilikuwaje rahisi kumpokea? Kwa sababu Lunya wewe ulikuwa umjui mama yangu, Country ndo alikuwa anamjua Lunya na vitu kama kumchukua kumleta nyumbani mkae naye vile hadi sasa hivi unaona wote wamekuwa kama mtu na mdogo wake. Kila mtu anafikiria kama unawezekana kama Lunya na Country ni watu fulani ambao wamezaliwa tumbo moja kabisa. Ilikuwaje rahisi kumpokea Lunya kwa mara ya kwanza mkae naye nyumba moja?
Labda nijieleze tu vizuri ni kwamba mimi na watoto wangu wanne.
Ndio.
Marafiki zao ni watoto wangu mimi. Kwa hiyo hata yule alipomleta Lunya nilimpokea kama mwanangu. Basi.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumbe kiasi hiko. Kwa hiyo Country mimi ukinidondosha pale nahamia tu.
Yani mwanangu, hapo wewe tabia yako ndio itakuponza, lakini kama utakuwa na tabia nzuri tu
Fahamia tu, mimi sina shida.
Ne.
unatoboa.
Si ndio?
Yeah.
Oya piwa. Maelekezo yanasemaje kwa Mama Mandingo huyu hapa?
Mama yetu bana amekuwa na moyo wa kipekee sana kwenye swala la malezi.
For sure.
Si rahisi kwa kipindi ambacho babu wa kitaa anaanza mziki, anajihusisha na masuala ya sanaa, alafu anakuja pia Country Boy na marafiki zao ambao kama kina Young Lunya wanakuwa pia wanajihusisha na sanaa. Wazazi wengi walikuwa wanaipinga sana hivi vikali. Nataka nifahamu kwa mama yetu Mama Mandingo, kwa upande wake imekuwa rahisi kiasi gani kuwaruhusu vijana waingie kwenye sanaa wakati watu wengi walikuwa wanafahamu kwamba kuna uhuni mwingi sana mle ndani?
Na ni muda ambao pia sanaa ilikuwa inaonekana ni uhuni kabisa kabisa. Yaani sasa hivi kidogo imechangamka.
Mimi na baba yake tulikuwa tunapenda muziki. Kwa hiyo hata mtoto alipopenda tu hatukuwa na kitu cha ajabu. Mimi mwenyewe napenda muziki mpaka dakika hii nacheza muziki. Kwa hiyo sikuona ajabu.
Actually ni master. Unajua ukiona nyimbo imetoka kama Baby, huo ni ushauri wa bi mkubwa. Ngoma zote ambazo mimi naimba, awaga ananitaga Chobingo, ananiambia sikiza nikwambie. Madude yako ya hip hop hayo ushatoa. Sasa waburudishe na sauti yako ile, waimbie wazee, yani imba nyimbo za kiutu uzima.
Na sisi wazee tutingishe vichwa.
Na sauti yako hiyo hiyo itumie kwa kuimba, yani usichane tena, piga melodies.
Si ndio?
Ndio yale mahit tunaongelea mababy. Yote ni kutokana na kwa ushauri wa nani?
Wabi mkubwa.
Wanaenda kama manager, kuna muda, anaenda kama creative department.
Content creator fulani hivi.
Yani yuko humo.
Sasa kwangu mama kwanza, mimi ndo mara yangu ya kwanza unajua nakutana na wewe hivi na kuona Mama Country huyo hapa. Jamani kwanza hongera sana mama. Nikupe
Yeah.
Asante, nashukuru, asante, asante sana.
hongera sana sana kabisa kabisa. Yes. Mi kwanza nilikuwa napenda kufahamu the way unavyoiangalia hii game ya muziki wa Bongo Flava kwa ujumla kwetu Tanzania, kwa sababu ukijaribu kuangalia kuna changamoto nyingi sana ambazo vijana wanakutana nazo. Lakini pia vile vile kuna mengi ambayo unasikia sometimes, bifu za hapa na pale zinatokea, watu wanarushiana madongo nini. Wewe kama mzazi, vitu gani ambavyo sometimes huwaga unakaa unamzingatisha sana Country kwamba hii na hii usije ukapitia, yani sitaki hata siku moja kuja kusikia umeingia kwenye vitu kama hivi?
Mimi mwenyewe sipendi ugomvi, kwa hiyo sipendi aimbe nyimbo za kumpa mtu madongo, sipendi.
Yeah.
Sipendi. Aimbe nyimbo zake, ajisifie mwenyewe, anisifie na mimi inatosha.
Hivi kuna najua nawasikiliza wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri Bongo Flava kwa ujumla, mama yetu. Huwa hata wengine ambao wafahamu huwa anakusogezea bana Country Wizzy, anakuambia bana kuna huyu na huyu. Kuna msanii yeyote ambao unatamani pengine ni msanii mkubwa ambao unatamani Country Boy ama Country Wizzy siku moja afanye naye kazi na kwako itakuwa ni amani sana? Kizazi kipya.
Harmonize mkubwa tayari.
No, kwa nazungumzia collab.
Kolabo.
Kolabo. Mtihani mkubwa.
Akifanya na nani unaweza kufurahi ukasema mwanangu.
Msanii gani kidogo ambaye unaona akija kufanya naye hivi itakuwa nzuri? Hata kama ni wa zamani wa kitambo ila yupo hai, unakuwa ukimsikiliza unaona kabisa mtoto wangu pia akifanya na huyu niko namsikiliza itakuwa ni kitu sana.
Beka.
Beka
Flavor.
Beka Flavour.
Flavour.
Okay, inaonekana ni msanii ambao unamkubali mama.
Beka Flavour yule alikuwa ya Moto Bendi yule.
Mimi sio kama namkubali, namkubali kwa sababu maneno, najua kumkubali mtu ni mashairi yake. Kwa mashairi yake huwa yananivutia. Na ndio maana hata mwanangu nikamwambia bwana, imba nyimbo mama, mimi mamako nitatingisha kichwa.
Si ndio? Si ndio?
Sasa.
Beka simu zinaita.
Beka ni kijana wangu sana. Nadhani achezeshe tu. Achezeshe tu WhatsApp hapo document nini nini, yeah man.
Si ndio? Au vipi? Bana mama Gaddafi one more time.
One more time.
Hivi Gaddafi ilitokana na nini?
Yes sir. Gaddafi.
Kama unafuatilia historia ya Gaddafi, Gaddafi ni mtu fulani ambaye alikuwa anataka kuunganisha watu pamoja, umenielewa bwana? Na ndio maana alikuwa na vita kubwa sana. Kwa hata mimi ndoto yangu ni kuunganisha kila mtu pamoja, to unite.
Si ndio?
We don't need to fight for anything ambayo ileti maslahi ya nchi.
For sure.
Hata kama tashindana, we mkali, we mkali, lakini je, tuna ukali wowote tukitoka hapa Tanganyika tukaenda tu hata hapo wapi? Kwa hiyo mimi napenda tu unite ili tuvuke kama wenzetu ambao wanashirikiana kila siku. Ndio maana naitwa baba kwa sababu nakusanya vijana wenzangu. Kwa hiyo
Si ndio?
Hapo kwenye speaking of ukali hapo kuna something ilikuwa inaendelea na nafikiri bado itakuwa hata sidhani kama imekatika baina ya Young Lunya pamoja na Young Killer.
yeah man.
As a brother, mimi nilikuwa nataka kufahamu Country unasimama wapi, na kama una upande unaosimama unatumia muda gani kupenyeza amani ndani ya hawa watu wawili?
Cha kwanza kabisa, hizo ni beef za kimziki kwa sababu I know deep inside there's nothing serious.
Yeah.
Hata nikikaa na Lunya sijawahi, hajawahi hata kuniambia kwanza ana beef na Young Killer.
Sure.
Lakini kama kwenye mziki tu inaweza ikatokea, yani mtu anakaa akiona, mbona kama mimi na mimi pia narudisha kitu kama yeye, yani you understand. Kwa hiyo wote ni ndugu zangu, wote ni washikaji zangu, Young Killer mdogo wangu vile vile. Nimekuwa naye karibu kwa muda mrefu sana tangu hata Young Lunya hajatoka, Young Killer tulikuwa tuna chill naye pamoja, umeelewa, mpaka anatoka, umeelewa. Kwa hiyo napenda kuona wanachokifanya kwa sababu mwisho wa siku vina lift up wote kimziki. But ikiwa kimaongoni mimi siwezi kupenda, you understand, because siamini kama itafika point wachukiane, au hata siamini kwamba mistari ambao wanatuma inafikia katika hali ya uzito sana kwamba useme inaweza kwa kasi wowote. So mimi naamini bado wapo katika njia tu sahihi, yani ya kuchimbana tu mikwala, nani mkali nani mkali, ambao pia naruhusiwa, lakini wawe na love inside. Hata kama wakimwona mwenzake siku ana matatizo, tairi limepasuka, basi amweke, ampe hata jeki.
Wasaidiane, isiwe kwa vita maana yake, si ndio hivyo?
Yeah man, yeah. Yeah man, yeah man, yeah man.
Nimeona sasa hivi kuna time ilikuwa inafika Country Wizzy ilikuwa ikitokea kuna collab kama hizo za kukutanisha wasanii wengi wa hip hop, jina la Country Boy liko pale.
Yeah.
Ni umepanda viwango sana au imekuwa ni shida sana kukupata sasa hivi hautokei kwenye hizo collab za mtu wengi?
Nimechange formation yangu. Siwezi kufanya hizo collab za watu wengi wengi kabisa kwa sababu nimekuwa nikizifanya sana na nilishazifanya sana. Kwangu mimi haziniongezei kitu.
Sure.
Though zinaongeza kitu katika hali ya kusapotiana. Like kwa sasa hivi nataka nijijenge yule Country Wizzy ambaye tulikuwa tunamuongelea ili afike katika ile point ambayo anaweza kafit katika kile ambacho sasa nyinyi mnacho. Mwisho wa siku nisije nikakuletea Unyamwezi kwenye nyimbo yako alafu kaanza kunimind, you understand?
Si ndio?
Kamdai.
Kwa acha kwanza niwe comfortable in my zone, then tutakuja hapo na washikaji tutashirikiana kama kawaida.
Si ndio?
Yeah.
Inaleta shida gani kwako wewe, kwa mashabiki zako wanavyokuja na kuonekana kwamba Country Boy sasa hivi hatokei tena kwenye hizo ngoma ambazo wameshazoea, wanahitaji hapa Country Boy angekuwepo. Unajua kulikuwa kuna serikali kuu za mizuka, instruction, yani maelekezo yalikuwa ni mengi sana yanafuata.
Mm. Yeah. Yeah.
Ukimsikia Country Boy unaona ehe, tunaona kitu. Sasa hivi imekuwa hivi, wanasema unaenda kama umimi, yani Country Boy akifanya kazi kamchukua Malafiale, akifanya kazi kamchukua Lunya, yani mnaenda humo yani kifamilia.
So tu kifamilia tunatengeneza territory. Tunajaribu hata ukiangalia kwenye current situation. Mimi nilivaa shirt ya AY, Lunya alivaa ya Mwana FA.
FA.
It's called team ilikuwa na power. Sasa hivi makundi hayana power, Tip Top ilikuwa na power.
Noma sana.
Umeelewa? Nani sema ta GWM ulikuwa ukiwataja makundi yote yalikuwa na power. Kwa so for us sisi hapa tumeamua kuja na hiyo power ya Unite ambayo tunajiita serikali kuu ya mizuka. Kwa hiyo tuliamua wote kuwa strictly like sasa hivi tutafocus na serikali kuu ya mizuka tu. Kwa hiyo hata project ambazo zinakuja kutoka ni zitatoka za serikali kuu ambayo ndo utanisikia nikiwa na wengi, because tunakuja kuleta force na change nyingine, because ngoma ya kwanza ambayo ilitoka serikali kuu hadi leo ukikusanya nyimbo za wasanii wengi sidhani kama bado kuna hiyo hype ya kuifikia serikali kuu.
Ile ilikuwa noma sana.
Yes, ni noma sana. Na kuna nyingine ambayo inakuja mwezi wa 5.
For sure.
Hiyo ni serikali kuu part nyingine ambayo inakuja kuleta mapinduzi mengine kwenye huu muziki.
Na serikali baraza ni lile lile.
Baraza ni lile lile. Sasa tunaendelea kuongeza, tunaongeza wenyekiti. Kwa kuna wajumbe wameongezeka, wajumbe wa nyumba 10 kama wawili humo ndani.
Ndio. Ndio.
Wapo ndani. Kwa hiyo tupo mtu kama 9 kwenye track moja. Yeah, it's gonna be heavy.
Kwenye baraza kwa nini hatuongezi listi ya watoto wa kike? Baraza limekaa masela tu.
Na mtoto wa kike yupo.
Kwenye hii ya sasa hivi uchaguzi mpya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alipita hapa Mbosso Khan Mshede, nikaongea naye kwa sababu nilikutana na taarifa ya Malume kusema kwamba pale WCB kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinachelewesha sana collab yake ambayo alifanya na Mbosso.
Yeah.
Mbosso alipokuja hapa akasema kwamba shida haikuwa kwake, shida ilikuwa kati yako wewe pamoja na Malume, kwa sababu mlifanya ngoma ya pamoja. Yeye alifanya verse kama mkiwa kama Moko, lakini Baada ya nyinyi kila mmoja kuendelea na shughuli zake, ikawa kila mmoja kama anaitaka hiyo ngoma. Is that true? Ni kweli hiyo ngoma ipo, lakini kila mmoja alikuwa anataka iwe ya kwake, ndio maana inachelewa kutoka.
Sidhani kama mimi hiyo ripoti sijui kwa kweli, lakini nachojua hiyo nyimbo tunayo kama mimi na Moni, na mimi nachojua Moni alikuwa anaitaka ile ngoma as a solo artist, na nilimwambia it's okay kwangu mimi. Nadhani anajua mimi sijawahi kukataa. Mimi nina materials mengi sana. Hata tuna nyimbo mbili ambazo zote nilimpa. Kuna nyingine pia ambayo nadhani amefanya na msanii mkubwa pia sana kabisa, ambapo pia mimi nilikuwa nimefanya verse mbili, baadaye nikatoa nikamwambia Moni tufanye, Moni akaingiza verse na ngoma ikawa kali zaidi, lakini after that yeye Moni akaipenda, ilikuwa ni ngoma yangu na pia nikampa. Yeye akatoa na verse yangu, nikamwambia it's okay, yani kama you don't feel like mimi sipo, toa, mweke mtu ambaye ata fit in. You understand? Kwa mimi ni mtu ambaye huwaga na love, yani I don't care. Me as long as material yangu, kichwa changu kinaniruhusu kuendelea kufanya kazi na niko active, I have a lot to do.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi sijawahi kuigombania hiyo nyimbo na sina hata kwenye simu.
Ah.
Yani sinaga kabisa. Ila nachojua nilimpaga Moni miaka 3 iliyopita, tulikubaliana kwamba hii hapa utadili nayo wewe. Sasa Moni alikuwa anataka kutoa album na mimi nilikuwa nataka sana Moni atoe album na album yake ishibe, because mimi tayari nilishatoa album ya Yule Boy.
Sure.
You understand? Na Yule Boy Part 2 Moni anajua na macollabos mengine makubwa pia. Kwa hiyo nikasema like for you now it's better uondoke na hii package kama mwanangu ambaye tayari hata najua mimi kwenye album kuna nyimbo nyingine, sababu mimi na Moni tuna nyimbo zaidi ya 9.
Sure.
Kwa hiyo kumpa hiyo moja au mbili is not a big deal. Hata mimi pia kuna muda naweza nika feel like naitaka ngoma fulani, nipe. Yeah.
Si ndio?
So sijai kugombania.
Kwa Moko inarudi manake, maana kama kuna makopo zaidi ya 9.
Yeah, Moko tupo. Yaani Moko haijawahi kuwa kundi wala haijawahi kufa. Moko is a family ambayo ukijumuisha inakuwa ni serikali kuu ya mizuka, ambapo mimi na Moni tukiwa wawili tunakuwa kama Moko. Mimi na Lunya tunaenda kama watu wabaya.
Ah.
Unaelewa bwana? Ukija sijui yani tuko hivyo, tumejigawa katika misingi ile ile, bado tupo kwenye duara letu.
Si ndio?
Yeah.
Kulingana na maelekezo ambayo yameweza kuonekana kwenye Way Back pamoja na Juma Mchopanga J to the Mo.
Yeah. Yeah.
Umepata heshima nyingi sana kwa mashabiki na sasa hivi naona wanakupa ile crown ya kukuita Albert Mangwair sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Mkoba kama huo ni mzito kiasi gani kwa upande wako na unaichukuliaje watu kufananisha na Albert Mangwair?
Ni mzigo mzito of course, na mimi nimekuwa nikimuelewa sana Ngwea. Ngwea ndo ameniinspire mimi kuwa na haya maflow yote. Yani mimi nimekuwa nikimtaka Ngwea, nikimtaka Lil Wayne awe ndani yangu. Yani mimi ukinisikia kuna hizo version mbili kabisa.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo kwangu mimi nimekuwa nikipractice sana, umeelewa, kuwa bora kila siku. Kwa mtu ambaye anachekesha. Ngwea ni mtu ambaye ukikaa naye he's a funny guy. Kwa matukio ambayo nimekutana na watu wawili watatu wakiwa kinadisa kuhusu Ngwea. Kwa hiyo kwangu mimi naichukulia kama changamoto niendelee kufanya bora, na automatically mpaka nimeweza kufananishwa na Ngwea because nilichokuwa nakifanya na kinachofanyika ni vile vile.
Yeah.
So nitaendelea tu kuongeza ubora wangu, mimi siwezi kulemaa wala nini. Kwa hiyo mimi I'm always good and I'm always grateful katika kila point au maelekezo ya watu ambao wananiambia like okay bwana Country, sasa hivi tunakuona unafeli, sasa hivi tunakuona umekuwa. Me I always take it like positively. Kwa hiyo mimi nashukuru because Ngwea is the best rapper for all time. You understand?
Yeah.
So I respect that.
Yes, na kwenye upande wa video ya Way Back kuna namna fulani kama Jmo anakufundisha jinsi ambavyo ilikuwa way back. Idea ile. Tukirudi katika uhalisia, ukikaa naye karibu huwa anazungumza kitu gani kuhusiana na new generation ya rap?
Ni mtu kwanza ambaye anafuatilia sana mziki na anapenda sana game. Ni mtu ambaye yuko very relevant, anasikiliza mziki wa vijana, anapenda kushauri. Ana IQ kubwa sana ya huu mziki. Nadhani Jmo anaweza akaishi kwenye hii game for more than 20 years later. Yani miaka 20 mbele tena bado Jmo ana hiyo nafasi ya kuendelea kuwepo kwenye huu mziki na akaendelea ku maintain kuwepo pale katika mainstream because anaendelea kufikiria.
Yeah.
Mimi kuna manyimbo na kanena nasikiisha maalbum ya vijana ambao mimi hata siwajui, alafu nakwambia hao ndio vizazi vyenu nyinyi mnazubaa zubaa. Mmekaa mnamsikiliza Kendrick Lamar tu kila siku.
Da, no.
Changamkeni. Kwa ni mtu ambaye kwanza anatoa burudani ya mawazo pia.
Yeah.
Kwa sababu mimi hapa ninavyokuambia nikitoka hapa naingia zangu kwa Jmo tena. Yaani mimi
Yeah.
Si ndio?
every day niko pale more than 2 years because najifunza, siendi tu kukaa.
Yeah, for sure.
Ni mtu ambaye anakupa IQ jinsi ya uandishi. Mwenye Jmo nadhani mnajua ni storyteller noma sana.
Noma.
Yeah, for sure.
Kwa ukikaa naye ukosi kitu, yani unajua unaelewa. Mimi nimekaa naye tayari nishambulia madini zaidi ya matano ambayo yote ni mahit song kuanzia way back na kuja kufuata. Yani way back ndo nimeimprove zaidi, na ni mtu ambaye ananishauri na naamini kabisa katika wale marapa wakali kabisa wa kuwa mfano wa kuigwa ni mimi. You understand? Na anaipenda pia game vijana ambavyo tunajaribu kuichangamsha, lakini anasisitizia kwa vijana wenzake to invest katika mziki wetu, uwe na thamani mziki wetu, especially kwa rap.
Yeah. Yeah.
Tuwe na mavideo makali, tuache kulialia, tuache kukaa ukutani na kushuti.
Si ndio?
Tupate exposure.
Kwenye dakika 3 za way back, dakika 3 fulani na nusu hivi.
Yeah.
Kwa kifupi, kwa mtu ambaye anaisikiza Planet Bongo sasa hivi anataka afahamu way back mle content yake kubwa ilikuwa nini? Ulikuwa unataka kuambia watu kitu gani? Kwa sababu my people love me toka way back, unapata love ya mtaa toka way back. Ilikuwa ni unataka kudeliver kitu gani kwa watu wanaosikiza hii ngoma?
Nilichokuwa najaribu kudeliver ni kwamba unajua mi wengi wamenijua tayari ni Country Boy, lakini hawanijui nikiwa kama Ibra, you know?
Sure.
Jmo watu wanamjua kama Jmo, lakini hawamjui kama Juma Mchopanga. Nikimaanisha vipi? Katika ile ngoma mimi nimeelezea in real sense mafanikio niliona on the way. It took me so long bwana, because watu wengine tunaweza kaisi kama vile nilikuwa nafurahia. Like mimi kwenye muziki wangu nimechukua long term kuweza kufanikiwa, nikimaanisha kwanza hata kupata hela. Mimi mama yangu na kipindi alishaniambiaga niache muziki. Mbona wenzako wanapata nafasi, wewe upate nafasi? Wakati huo tupo hadi mtuchee wenzangu wanaita, mimi naonekana ni rapper ambaye haruhusiwi kufanya show yoyote. Yani huyo show zake mwisho Sinza hapo. Yani huyo ni mtoto akishua kimtoa tu hapo Bagamoyo.
Show za kitaa fulani hivi.
Toboy hana mashabiki. Na hela zilikuwa zinatoka bro. It took me so long, na wakati huo nilikuwa na changamoto, maadui ni wengi, unajua bwana, unakuwa disappointed, unasaidia wenzako, umeelewa bwana, lakini wenzako wanakuona kama hufai. Lakini pia mimi hadi ninatoka watu walikuwa wanahisi ni mtoto fulani wa kishua kutoka jinsi ambavyo najiweka. Kumbe huu usafi nilitengenezwa na ndugu zangu tangu wadogo. Umeelewa bwana? Mimi msho wangu amefariki nikiwa na miaka 10. Umeelewa bwana? Tumelelewa kwa ajili kwa mshahara wa Amaza ambao mshahara wenyewe ni mdogo sana. Yaani mimi kwetu ukienda hamna gorofa nini, ni mtaa wenyewe tu. Nyumba zenyewe mvua ikinyesha ni hatari, sio umeelewa bwana? Yaani tumetokea Uswahilini. Na mimi kwetu ni Uswahilini. Na kama niko chini hapo katikati kabisa ndio home kwetu. Ni Uswahilini, lakini tunaishi katika maisha ambayo mama yangu alisema like these are my kids. Tulichokipambana na baba yao watakula hiki, watavaa vile. Lakini ndio ambavyo nimejiportray, nilikuwa naonekana mtu wa maana, yani kwamba dogo akishua tu. Lakini ilifika time sisi kuna muda hata tunakula mlo mmoja tu kwa siku.
Du.
Sio unanielewa? Yeah man. Sio unanielewa bwana?
Nakuelewa.
Alafu mwisho wa siku ndio maana nikasema nguo zimetustiri because mimi nguo ndo zimenifanya nionekane mtu wa maana kabisa. Umeelewa bwana?
Lakini wizi.
Kwamba wewe ni wakishua bwana.
Yeah.
Umaridadi fulani ulificha umaskini.
Sio unanielewa? Mtu kama Jmo, watu walikuwa wajui alivyosema alianza kwenye mjengo kabla ya ndae.
I got you.
Yeye ni landlord. Wakati huo Irene alikuwa anakaa pale kwake, ndio alikuwa Irene alikuwa anakaa kina Jmo.
Sure.
Yeah.
Jmo ndo landlord way back. Wakati sisi vijana tunahangaikia magari leo hii ametoa pale somo like mna mijengo, mna sehemu za kukaa, umeelewa bwana?
Yeah.
Sure.
Alianza kuwa famous way back, umeelewa? Ameanza kusafiri way back, ameanza kuelezea vile ambavyo vingine mlikuwa vijui ndani yake. Jmo hajawahi kusema hata alikusha kuwa baba mwenye nyumba. Hajawahi kusema kama alianza kumiliki nyumba kabla ya gari, umeelewa bwana? Lakini kuna vitu ambavyo vinaelezea nje ya uJmo wake, nje ya Country Wizzy. Kwa hiyo ile ni ngoma ambayo ukipay attention na pia utajikuta na relate na kila mtu because the lifestyle ambayo ulikuwa uamini mimi nao ulikuwa unajisikia kama wewe ndio unao peke yako. Ndio maana ile ngoma imewatouch watu wengi sababu walikuwa wanahisi kwamba huyu Country Boy hawezi kuwa na haya maisha. Lakini nilivyoimba mimi kila mtu anasema da, hii ngoma mwanangu imeconnect sana mwanangu, yani reality yani ndio maisha yetu mwanangu. Mimi yani zamani ulikuwa ukila unaomba usimalize yani. Kwa hiyo there is things sometimes kama vile wasanii wametokea tu wakiwa na maisha mazuri. Kuna watu tumepitia maisha mabaya, lakini pia lengo langu ni kuwa inspire watu wajue kwamba for whatever you're going through, I know it.
Si ndio?
Yani niko na wewe, you understand? So that's how it is.
Si ndio?
Yeah.
Oya, unasikiza Way Back hii hapa kwa mara nyingine tena kupitia Planet Bongo East Africa Radio, Sala Hip Hop, Country Wizzy, Gaddafi one more time.
Yes sir.
Way Back unaisikiza saa hii muda huu sauti zile.